Bana, kama tunavyoelewa kuna mengi sana ambayo unahitaji kuyajua wewe kupitia michezo katika michezo Tanzania na ulimwengu wote kwa ujumla. That's why Fresh TV Tanzania ipo kwa ajili ya kukujuza mengi ambayo ungependa kuyafahamu kupitia michezo duniani kote. Leo niko na exclusive kubwa sana, nipo na moja kati ya magwiji ambao wamewahi kutandaza soka safi sana hapa nchini kwetu Tanzania, naye sio mwingine, nipo na mzee mzima anaitwa KUDRAOMARY. Amewahi kukipiga Yanga lakini pia Mtibwa Sugar, moja kati ya timu ambayo ina historia za kupambania sana kushuka daraja kuliko kupambania ubingwa. Nadhani watakuwa wananielewa watu wa Morogoro. Bana, miaka yao wenyewe walikuwa wanakuwa maeneo salama sana, sio kupambania kushuka kubaki ligi kuu kama ilivyo sasa. Anaweza akatuambia labda kimebadilika nini, lakini pia nikwambie tu KUDRAOMARY ni watu ambao wameichukulia michezo katika engo tofauti. Bana, yeye ameamua kuwashika mikono vijana ambao wanapatikana mitaa yake anayotokea, hii mitaa ya Madare. Mitaa ya Madare unapozungumzia ndio mitaa ambayo imemlea, basi akaona nirudishe zile blessings zangu kwa kuwa nimewahi kufika sehemu kupitia huu mpira, tuwatafute na wengine ambao basi watapeperusha bendera yetu. Mzee wangu, habari za masiku?
Salama, vipi hali?
Safi bana, naona umeamua kufanya kitu kikubwa, umeamua kuhakikisha basi vijana tunawashika mkono. Idea ilitoka wapi ukasema bana, mimi kama legend, mtu ambaye nimewahi kucheza basi mpira mkubwa, nitafute na vijana ambao wataenda kule ambapo niliwahi kufika?
Idea imeanza kutokana na waona vijana wapo mtaani wanacheza mpira mkubwa. Kwa hiyo nikaona ili waweze kufika kule ni lazima uanze kwenye michezo kwanza. Kwa hiyo nimeanza kuanzisha mtaani ili wacheze mechi waonekane na vilabu vikubwa naye watoke kama nilivyotoka mimi waweze kufika huko.
Bana, umeamua kuanzisha mashindano. Mashindano yako yanaitwaje?
Mashindano yangu yanaitwa Mother of Mercy Kujikonja Cup.
Mother of Mercy Kujikonja Cup. Kwa nini ukayapa jina hili?
Hilo jina ni la shule. Kuna shule moja inaitwa Mother of Mercy, ndo huyo ndo sponsor wangu, kwamba yeye ndo kanisponsor. Kwa hiyo nimeamua kuita jina hilo kwa sababu jina la shule, lakini mimi mwenyewe mashindano yangu jina la kwangu mwenyewe Kujikonja Cup.
Jina la kwako mwenyewe Kujikonja Cup, Mother of Mercy ni jina la mdhamini mkuu tuseme wa mashindano.
Yaani jina la mashindano mdhamini mkuu Mother of Mercy, jina la mashindano Kujikonja Cup.
Haya mashindano yatashirikisha timu ngapi kutoka maeneo gani?
Mashindano yatashirikisha vilabu 22. Vilabu vinatoka katika maeneo tofauti tofauti. Hapa Madale kuna vilabu vitatoka, kuna vilabu vingine vitatoka Goba, kuna vilabu vingine vinatoka Tegeta, kuna vilabu vingine vinatoka Boko na kuna vilabu vingine vinatoka Kawe. Vyote hivyo vilabu tumepata jumla vilabu vya 21, na mashindano yanategemea muda sio mrefu kuanza. Wiki ijayo nafikiri ndio wanategemea kuanza.
Mnatumia kiwanja kimoja au kuna viwanja tofauti tofauti?
Kiwanja kimoja tu, uwanja tunatumia mmoja, uwanja hapa Madale unaitwa uwanja wa Poteza.
Yenyewe atakuwa na kiingilio au ni kwamba mtu free tu unatakiwa kuja kushuhudia burudani ya soka?
Vilabu vitaingia kwa kiingilio cha kutoa ada, na wanachama vile vile naye waangaliaji nao watakuwa wanalipia, sababu tunazungusha turubai, tutakuwa wanalipia shilingi 500. Huko mbele tutajua tunaongezaje.
Bana, bila shaka ni jukumu la kila mmoja kusapoti mpira wa mtaani. Idea ya kuanzisha ligi ilikuja ni kwa sababu ya potential kwamba vijana wengi wanapotea tu mtaani, au ni kwamba tunataka tu kuhakikisha basi tunakuwa na sisi siku za weekend tuna cha kufanya kwa kipindi hichi ambacho ligi nyingi zimesimama?
Lengo sio watu waweze kupoteza muda. Lengo ni kuinua vipaji za vijana, kuweza kuwasapoti ili waweze kufikia malengo yao. Ndio hii malengo ya kuanzisha mashindano ndio hayo.
Bana, wakati nyie mnaingia ligi kuu mlikuwa mkitoka sana mtaani, ila saizi wengi wanaonekana mpaka ili ufike klabu kama Simba au Yanga ambapo wewe ulipita unatakiwa kuna vilabu kadhaa uvipitie hapa. Labda ugumu unakuwa ni nini mtu kutoka moja kwa moja mtaani na kupita kwenye hivi vilabu vingine?
Mwanzoni asilimia kubwa ulikuwa unaangaliwa sana ni uwezo wa mchezaji. Mchezaji ana jambo gani? Unaweza hata katoka katika klabu cha ligi daraja ya pili au daraja ya kwanza moja kwa moja ukapanda ligi kuu. Kwa hiyo sasa hivi mpaka wachezaji watoke sijui ligi kuu ndo wanaenda kule, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilitoka ligi daraja ya kwanza moja kwa moja nikaenda Yanga. Kwa hiyo ndo
Sasa hivi kidogo madaraja yamekuwa mengi ya kupitia.
hamna, ni uwezo tu wa mchezaji. Unaweza ukawa una uwezo mzuri usicheze hata hiyo daraja tatu sijui la ngapi, ukatoka tu moja kwa moja. Hata kama mashindano tunaochezesha, mtu anaweza akatoka tu huku chini Mashindano haya moja kwa moja akaenda katika klabu kikubwa.
Bana, zawadi inakuwa kama bei gani hivi kwa mshindi ambaye atashinda kikapu chetu?
Zawadi hapa, mshindi wa kwanza anapata ng'ombe mmoja aliyoshiba na mshindi wa pili anapata mbuzi wawili, na kutakuwa na mfungaji bora tu anapata shilingi 30,000. Hizo.
Bana, asante sana kwa time yako.
Nashukuru tuko pamoja.